Unajua kuna wanaume wengine au kuna wanawake wengine ambao mimi nishakutana na kesi mbalimbali. Yaani kuna mwanaume kabisa kuta analalamika, wamepishana, alafu mke anaitwa kwenye kikao hayupo tayari kusuluhisha. Mume anatamani kwamba akae na mke wake watengeneze, mke hayupo tayari. Wazazi wameitwa, wamekubaliana, anasema siendi. Sio sawa. Au ni mume anaitwa anasema siendi, si sawa. Yaani ni msimamo ambao hata mtu ukiutafakari unashindwa kujua kwani mtu hatima yake ni makusudio yake ni nini. Aliyesema tupatane tutengeneze ni Mungu. Wewe haupo tayari kutengeneza. Nia yako ni nini? Na huku Mungu anasema tusiachane mpaka kifo kitakapotutenganisha. Lakini hata watu wa namna hiyo kuna namna ambavyo Mungu anawabana kwenye engo, wanasarenda. Mungu ni Mungu tu. Peleke msalabani, alafu muachilie kwenye msalaba. Awe ni mwanamke au ni mwanaume ambaye ni mgumu, unafikiri kwamba ni mgumu, akili yako imesema ni mgumu, huyu mume wangu ni mgumu, huyu mke wangu ni mgumu, mpeleke kwenye msalaba. Hakuna mtu mgumu pale msalabani, hayupo chini ya jua. Alafu wewe subiria tu, ipe time. Mungu atamrejesha kwenye njia ambayo anastahili kwa wakati wa Mungu na sio kwa akili zako. Na mara nyingi tumekuwa tukijitahidi sana kupambana kwa nguvu zetu, kwa kumgombea, kwa kumgombeza mtu, kwa kumkemea, kwa kumkaripia ili abadilike. Hawezi kubadilika kwa namna hiyo. Ila maombi ni zaidi ya kukemea.